Gazeti la kwanza ambalo limeweka habari ni gazeti la Tanzania Leo linasema moto wa Samia mgumu kuzuilika, bwawa la Nyerere la kamilika 100%, TRA wavuka malengo ya mapato, Chadema wajitahidi kuuzima, waishia kupasuka vipande vipande, CCM mwendo mdundo kwa wananchi, Lissu azimio moja, fukuza fukuza. Habari kwa ukurasa wa 4 gazeti hilo la Tanzania. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari hiyo ya moto wa Samia na kukamilika kwa bwawa la Nyerere ni gazeti la okay. Nimeliona hapa. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo kukamilika kwa bwawa la Nyerere hapa. Gazeti la Majira wanasema Samia atimiza ndoto ya Nyerere mradi wa JNHPP. Ni kwamba naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko haya, ndio gazeti hilo limeweka hiyo habari na wewe mwenyewe nimekupa hapo. Bwawa limekamilika.
Tumeona mashine zote 9 zinafanya kazi na kila mashine moja ina uwezo wa kuzalisha umeme megawati 235. Kwa hiyo jumla ya megawati za umeme itakuwa ni 2115, na hii tunaona sasa kwamba tunakwenda kwenye ufanisi mkubwa sana na kuwa na umeme wa uhakika, lakini ile Tanzania ya viwanda, ile Tanzania ya biashara tunatarajia kuiona sasa hivi tukiwa na umeme wa uhakika katika shughuli zetu. Tunafahamu jitihada kubwa ambazo zimefanywa, lakini tumpongeze sana waziri mwenye dhamana, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kwa kuweza kusimamia vyema kuhakikisha katika sekta ya umeme masuala yanakaa sawa. Hii maana yake ni nini? Ile changamoto katika umeme sijui nini, kwa tunatarajia tusisikie tena ile mara umekuja mara umekata mara sijui na hatuna sababu tena ya kuweza kuagiza umeme nje za nchi, kwa sababu kama tuna umeme wa kutosha tuna sababu gani? Na tujihakikishie kwanza tuna umeme wa kutosha sisi wenyewe kabla hatujatoa nje ya nchi. Nafikiri itakuwa ni jambo la msingi.
Sawa, hapa tukamsikilize waziri.
Leo tumekuja hapa tukiwa mawaziri wa sekta zote ambazo tunashughulika na mradi huu, kwa sababu kwa kweli mradi huu hausimamiwi na sekta moja, yani sekta ya nishati. Unasimamiwa na wizara mbalimbali, ikiwemo Wizara ya Maji wanaoshughulika na masuala ya maji, Wizara ya Mazingira ambao wanashughulika na masuala ya mazingira, Wizara ya Fedha ambao wanashughulika na utoaji wa fedha, Wizara ya Mipango ambao wao kazi yao ni kupanga na kuweka vipaumbele kwenye miradi ya maendeleo kwenye nchi yetu. Tumekuja leo tukiwa wenye furaha kubwa kwamba sasa mitambo yote 9 imekamilika, inazalisha umeme na yote 9. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wakandarasi waliofanya kazi hii, yani Arab Contractor Elsewedy pamoja na mshauri wetu ambao ni TANROADS subsidiary kampuni yao na wataalamu wengine wote kutoka TANESCO ambao wamekuwa wakishughulikia mradi huu kwa muda mrefu. Leo tumekuja hapa tukiwa wenye furaha kwa sababu Watanzania kile walichowekeza trilioni 6.5 wanaziona kwa macho kwamba wanapata umeme wa uhakika kwenye nchi yetu, na kwa hiyo tuna ziada ambayo sasa hivi tuna uwezo wa kuingia makubaliano, na kama mlivyoona hivi karibuni tunakamilisha mazungumzo na wenzetu wa Zambia kwa ajili ya kuwauzia umeme, na tunajenga laini yetu ya kutuunganisha pamoja na Zambia, na tayari Zambia na wao wameanza kujenga laini upande wao kwa ajili ya kupokea umeme kutoka Tanzania. Kile ambacho tumekuwa tukiongea kwa miaka mingi kwamba Tanzania tutakuwa na uwezo wa kuuza umeme nje ya nchi kimetimia kwenye awamu hii ya 4 baada ya msukumo mkubwa wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Nataka niwahakikishie Watanzania kuwa serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wajibu wake mkubwa, serikali ya awamu ya 6 kumradhi, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko tayari kuwapatia umeme wa Tanzania, umeme wa uhakika, na mradi huu ni mmoja wa miradi mikubwa ambayo tumekwisha kuijenga. Wakati huo tunaendelea sasa kuimarisha miundombinu ya kuwapelekea umeme wa Tanzania ili hali ya upatikanaji wa umeme kwa nchi yetu iwe ya uhakika zaidi. Sasa tumekuja hapa leo kuangalia, kujiridhisha Bila shaka tutapanga tarehe ya kumwomba Mheshimiwa Rais aje azindue mradi huu. Wale wa Misri ambao ni wadau wetu wakubwa wameomba rais wao na yeye aje kwa ajili ya kuzindua. Tunaangalia ratiba ya Mheshimiwa Rais itakaporuhusu na wakati utakaporuhusu, tutawapeni taarifa ni lini tutakuja sasa kuuzindua rasmi mradi huu, na tayari Watanzania watakuwa wameshajua kwamba shughuli ya bwawa la Mwalimu Nyerere imefika mwisho. Mwisho tuendelee kuutunza ili uweze kutuhudumia kwa muda mrefu na vizazi vyetu vinavyokuja. Nawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awabariki sana. Na bila shaka leo na nyie mngejifanyia interview kwenye taarifa ya habari, waseme na waandishi wa habari nao walikuwa na haya ya kusema.
Mradi huu umetekelezwa kwa zaidi ya shilingi trilioni 6.5 na serikali mpaka leo imeshalipa takriban asilimia 99.5 ya fedha hizo. Fedha zote hizi ni fedha za ndani, hatujapata msaada wala mkopo kutoka taasisi yoyote ya kimataifa au benki yoyote ama nchi yoyote. Kwa hivyo ile dhana ya kujitegemea tunaweza tukaithibitisha kupitia mradi huu, na tuchukue nafasi kwa kweli kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kupokea mradi huu kutoka asilimia 30 hadi leo ameweza kukamilisha kwa kutumia fedha za ndani kuweza kulipia. Hiyo ndio ilikuwa ndoto ya Mwalimu Nyerere, nchi iweze kujitegemea. Na huko aliko Mwalimu Nyerere anaweza akapumzika kwa amani akijua kwamba binti yake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kubeba ndoto yake ya kuifanya nchi yetu jitegemee kwa kukamilisha mradi huu muhimu sana katika ukombozi wa kiuchumi.
Kwa jambo kubwa la msingi ambalo tunatakiwa tulifanye ni kuhakikisha kwamba kama serikali kupitia wizara hii tutashirikiana na wizara yako kuweza kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ili mradi huu uweze kutumika wakati wote unapohitajika na hasa kipindi ambacho ni cha ukame. Niseme Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba wizara yangu itaendelea kufanya kazi kwa karibu na wizara yako kuhakikisha pamoja na wizara nyingine sekta hii ya maji sekta hii ni mtambuka. Kuna Wizara ya Kilimo inahusika kwa sababu matumizi ya maji ya mito hii vile vile kwa kilimo. Wizara ya Mifugo inahusika, Wizara ya Maji yenyewe ambayo inahitaji maji haya kwa ajili ya kutumia kwa shughuli nyingine.